Wazeee wazeee, bila kupoteza muda tuanze na tege ya kwanza kabisa. Tege za kizamani zamani hizi ukianzishwa hapo, ukishika hapo unashtuliwa. Ukishtuliwa unabana. Ukibana usiweke hii kwanza. Keke atakukata hapa. Atakukata hapo. Bao kidogo litakuwa na kamzozo. Yaani unaweza kupata sare lakini kwa ya magumashi unakuwa umevingia vyumba vyake anavyotaka. Kwa maana hapa huwezi ukaleta hapa, napiga tatu. Ukimshtua hapa hivi anaweza kabana tu akala kawaida, au sivyo hivyo anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo usilete kwanza hiyo, mshikie hii kwanza, afu unamwangalia. Hiyo watu wanashika kwa ajili ya kumwangalia. Kwa hiyo hapa kuna step mbili, kuna anayeweka hii na kuna anayemaliza. Anayemaliza unamwekea sasa ndo hii, ila anayeweka hii uwezo kumshikia hii. Ukimshikia hii kuna vyumba fulani utakuwa umeviingia na nitakuja kuvionyesha. Unamwekea hii ndio inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo hapa hivi anayemaliza, tunaanza na step ya kumaliza hapa. Unamwekea hii. Ukimwekea hii anapiga hapa buti. Akipiga buti usile hivi atakukunja kete, alafu itakuwa ni mzozo. Kula hivi, kula hivyo, unakula. Sasa hapa napo kuna step mbili. Kuna wanaweka hii, hii kwao ndo wanaweka ndo lazima. Kwenye njano kunakuwa kuna step mbili, kuna wanaweka hii, kuna wanaweka hii. Basi tutaanza na step moja, tutaanza na wanaweka hii. Hii hapa ndo msingi. Ukiweka hii, nao uko na step zao mbili. Kuna wanaoshika hii na kuna wanaoweka hii. Sawa? Na kuna wanaoweka hii. Kwa tutaenda tukiwa tunaziangalia step zote, sawa? Ukiweka hapa, tunaanza na wanaoweka hapa. Hao wanaweka hapa unawasogelea hapa. Ukiwasogelea hapa wanaweka hii. Hapa wanakuwa wamekuvizia. Hapa wanakuwa nini? Wamekuvizia. Ushike hii kwa kokote, ni umshike huku au ushike huku. Yaani wanakuwa wamekuvizia hapa in short. Ukishika hii anapiga hapa, anakula hapa, anakula hapa, unakula mbili, unaingia meja. Alafu tena unakula hapa, anacheza step moja, anacheza hii. Akicheza unakula, anapiga force, anaenda. Hii inakuwa ni goli, hii inakuwa ni kamba, hii inakuwa umeenda na maji. Hii inakuwa umeenda na maji. Sasa tuangalie hapo hivi, ukishika hiyo ni same same. Ukishika na hii pia force iko pale pale, anapiga hapo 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 hapo, force ipo. Unaenda unaingia kwenye force, anaweka ile ile kete. Yeye anakula anakula, anakuachia msala. Yeye anakuwa umevingia vyumba vyao na ni hatari. Lako linakuwa lina afya. Kwa hiyo ukiona kwa mtu ameweka ile kete hapo, jua anakuvizia hiyo step. Kwa hapo hivi cha kwanza unazuia huku. Unazuia yani. Unaizuia. Ukizuia ndo unakuwa ni umemkera ni haswa yani. Sababu hivi ukiwa umezuia pia nao kuna mara mbili, kuna wanaoshika hii na kuna wanaokuja hii. Wakija hiyo unaweka tu huku. Wakija hii wanashika hiyo unaweka huku. Hapa napo kuna wanaoshtua mazima ambao unakula, unakula unaweka hiyo. Ukiweka hiyo anaweza akaweka yoyote tu hapo, anaweza akaweka hata hii. Akiweka hiyo unaweza ukatoka hii, anakuzuia, unampa hizi. Ukimpa hizi anapiga hizi. Anapiga mbili. Anapiga mbili alafu anatoka na hii. Wewe unaenda tu kwanza huko unajifanya umuone, anatoka na hii. Unakula hapa. Unakula, ukila anakimbiza. Unatema kama kawaida, unaingia. Hapa anakutema kwanza afu anaenda. Anaenda anaenda tena. Ukienda kokote ukienda huku sawa, anaingia tu. Ile bao kuna namna fulani kwenye ile bao yani kukufunga inakuwa sio rahisi, yani bao ni sare kote yani. Sare kote kwa maana hapa ni lazima ukimbie hivi, ukimbie hivi anaenda huku. Anaenda hapa, uwezo kaingia hapa. Uwezo kaingia sawa hapa, ukisema umzuie hapa analeta huku. Ukisema labda uondoke hapo ulete hapa, naye anatoa labda anatoa hivi, anatoa analeta hapa. Ukisema utoke huku hapa anakutema tu, afu anaweka hii, anaondoka hii.
Hapa nakusubiri urudishe ili sare yake itimie. Kwa hiyo ya kwanza inakuwa ni sare hii. Inakuwa ni kambani bao kisha litoa hadi hapo hivi inakuwa ni sare hapa. Hapa kufunga ni kamzozo sana. Labda uwe ni mzembe sana ndo anaweza akakupata hapa. Umeona eh? Katika step ya kwanza hiyo. Step nyingine hapa hawashtui hapa. Hapa wanashika mazima.